Uhai wa idara ni wale watu wachache wanaopambana, wanaong'amua mambo yasiyo sawa ili mambo sawa yawepo. Wakikaa kimya, maanake huko kuendelea kutokuwa sawa, maanake kundi linaenda korongoni, inahama kwenye idara, inakuja kwenye kanisa zima. Baraza la kanisa, kutoka mchungaji mpaka shemasi wanaoingia kwenye baraza, lazima wawepo watu ambao ni watchers, yani ni watu ambao wanaona, wanashtua kwamba kuna mahali hapako vizuri, jamani, tuweke sawa. Hao watu ni muhimu sana, hasa siku hizi za mwisho. Na watu kama hao wanachukiwa kwa sababu wanakamua jipu. Wanachukiwa sana, wanachukiwa sana. Wengine wanadhani kukaa kimya ndio dawa. Mungu akasema katika kitabu cha Isaya, Isaya tabiri, sema kelele, ili milima ya Zabuloni ipate kusikia. Ikishasikia kuna uzima utatokea. Na ndio maana Mungu njia mojawapo kubwa ya uponyaji wake ni kupitia sauti yake. Sauti yake inaleta uzima, na unapofanya hivyo, ghafla mnakuta maono yenu yapo kwenye mwendo. Mkipanga kwenda, usikubali. Kuna jambo kubwa inabidi tulifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alafu kuna mahali shetani anatoboa tundu, maji yanaanza kutoka. Kuna mmoja anatokea anakuwa kinyume na kazi ya Mungu. Lazima atokee mtu mwenye mamlaka ile ile aidhibiti dakika ile ile, ili lile donda ndugu lisije likaenea. Likienea utakuta tunaanza kulia, tunaanza kupata shida kuyaweka mambo sawa. Kwa nini? Tumefanikiwa kuwa na uwepo wa Mungu, tumefanikiwa kuwa na kibali, tumefanikiwa kuwa na mafunuo, lakini kuna shida. Maono tunapoyapeleka kwenye mwendo, kuna mtu anazuia. Eliya ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. Yeye yupo katikati ya Israeli. Miungu ya Baali kwa kuiona inatisha, kwa sababu iko supported and the leader of the state, kiongozi wa nchi anaiunga mkono. Wewe huku chini ambaye huna mlinzi, huna utawala wa kawaida wa kukupa heshima, anatumia nguvu ya upako, ufunuo na kibali kuteka kinachomwendesha mkuu wa nchi na akafanikiwa. Usicheze na upako, usicheze na mafunuo ya Roho Mtakatifu, usicheze na kibali. Mtu mwenye upako ana uwezo akaihamisha hii kanisa unaloliona likasogea barabarani akairudisha tena hapa. Huwezi kuja na ninachokisema. Mtu mwenye upako anaweza akafanya kitu katikati ya watu ambacho kimesumbua wengi, akahamisha wachawi wote kwenye mtaa kwa masaa 3. Mtu mwenye upako, mtu mwenye upako, mtu mwenye mafunuo, yeye anaonaga majibu katikati ya maswali magumu yanayosumbua watu, kwa sababu anafunuliwa kitu, mnahangaika tufanyeje, anapewa. Akishapewa ufunuo anawapa njia. Unajiuliza tufanyeje? Na ndio maana kuna watu kama hao wamejaliwa na mafunuo, ni kati ya zile karama 9 za Roho Mtakatifu, kufunuliwa.